Hallelujah.
Haleluya.
I'm thankful to be here today.
Nina furaha kuwa mahali hapa siku ya leo.
I know many of you do not know me, but my name is RODERIC,
Najua wengi wenu pengine hamnifahamu. Jina lake anaitwa RODERIC. Jina lake
evangelist, missionary.
Ni mwinjilisti pia ni missionary.
I'm from America.
Ametoka Marekani.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Who's ready to receive today?
Nani yuko tayari kupokea siku ya leo?
Hallelujah.
Yes, haleluya.
So again, was glad to be in the house of the Lord today.
Nimefurahi kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo.
I felt to say this before I share something. I know I don't have much time.
Ya, najua sina muda sana, lakini kuna kitu nataka niongee.
When Jesus was with his disciples,
Yesu alipokuwa na wanafunzi wake
right before he went to heaven,
kabla ya kwenda mbinguni,
then he went to heaven, and his disciples was just looking, just looking in the sky.
alipoenda mbinguni na wanafunzi wake walikuwa wanamtazama, walikuwa wanatazama wanapoenda katika juu, na malaika
And the angel told the disciples,
malaika waliwaambia wanafunzi,
"Why are you looking up in the sky?"
"Kwa nini mnatazama juu? Kwa nini mnatazama juu?"
The same way that Jesus went up
Yaani jinsi hiyo hiyo ambayo Yesu alipopaa kwenda juu,
is the same way that when he returned.
kwamba ni njia hiyo hiyo pia atakaporudi tena hivyo hivyo.
But you should wait for the Holy Spirit.
Lakini wewe kwamba lazima usubiri mpaka Roho Mtakatifu, na unatakiwa uende na usubiri.
And you should go and wait. And the Holy Spirit's going to give you power.
Kwa hiyo usiende mpaka Roho Mtakatifu atakapokujilia ili akupe nguvu.
He's going to give you everything that you need
Atakupa kila kitu unachohitaji
to live a life of victory.
kuishi maisha ya ushindi.
Somebody say victory.
Hebu mtu mmoja aseme ushindi.
Jesus died, rose from the dead, so you, the church, can have victory.
Yesu alikufa, alifufuka kutoka katika wafu. Kwa hiyo wewe kama kanisa ili upate kuwa na ushindi, lakini sio tu kwa siku moja, ni kila siku.
But not just one day. Every day. You should live in victory.
Inatakiwa uishi katika ushindi, inatakiwa uishi katika nguvu, inatakiwa uwe na uponyaji ndani yako.
You should live in power. You should have healing. Hallelujah.
Haleluya!
This is for the church.
Hili ni kwa ajili ya kanisa, jambo hili ni kwa ajili ya kanisa.
The devil has lied to too many people in the church.
Unajua shetani amewadanganya watu wengi sana.
It is time for you to take authority
Ni wakati wewe kuchukua, ni wakati wako wa kuchukua mamlaka,
over all the lies of the devil.
yaani wa kushinda uongo wote wa shetani,
Because the devil comes to steal, to kill, and to destroy your life.
kwa sababu shetani huja kuiba, kuua na kuharibu maisha yako, lakini Yesu amekuja ili wewe upate kuwa na uzima, kisha uzima tele.
But Jesus has come that you might have life and life more abundantly. Hallelujah.
Haleluya!
This is a day of victory.
Hii ni siku ya ushindi.
Tell your person next to you, today is a day of victory.
Hebu mwambie jirani yako ya kwamba siku ya leo ni siku ya ushindi. Yes,
We're here to bring victory
tuko hapa kuleta ushindi
to everyone we see.
kwa kila mtu unayemwona.
When you have good news inside of you,
Unapokuwa na habari njema ndani yako,
you cannot hold it in.
huwezi ukabaki nayo tu ndani yako hiyo habari njema.
You have to go.
Inatakiwa utoke, inatakiwa ushirikishe, na ndio maana mimi niko hapa
You have to share. This is why I'm here. And I'm going to talk about some of this today.
na nazungumza na mtu fulani siku ya leo,
But I had an encounter with God.
lakini mimi nimekutana na huyu Mungu,
I was touched by the fire of God.
niliguswa na moto wa Mungu.
That I could not keep it inside.
Yaani ule moto sikuendelea tu kuweka mimi ndani yangu mwenyewe, hapana.
When you meet the person that wrote this book,
Yaani ukikutana na mtu ambaye aliandika kitabu hichi, unajua hiki sio kitabu cha kidini.
this is not a religious book. This book is alive.
Yaani unajua kitabu hiki kiko hai.
When you open this book,
Unapofungua kitabu hiki,
you're looking at the face of Jesus.
Yaani unatazama maanake uso wa Yesu.
When you read this book,
Unaposoma kitabu hiki, unasoma neno la Mungu
you're reading the words of Jesus because Jesus is the Word of God.
kwa sababu Yesu ni neno la Mungu.
The Word of God left heaven,
Kwa yaani neno la Mungu liliacha mbingu likaja katika mwili
put on flesh, and dwelt amongst his people.
likakaa pamoja na wanadamu.
Hallelujah.
Haleluya!
They said, the disciples said,
Wanafunzi walisema
the Word of God, we have seen him.
neno la Mungu tumemuona.
We have touched him.
Yaani wanafunzi walisema kwamba tumemuona Yesu na tumemgusa na tumekutana.
We have encountered him.
The joy that we have, we want you to have this same joy.
Na furaha tuliyo nayo, tunataka pia na wewe uwe nayo.
So the same person
Kwa hiyo mtu yule yule aliyeandika kitabu hiki, nimekutana naye,
that wrote this book, I met him. I have an encounter with him.
nimekutana naye
Because 10 years ago,
kwa sababu miaka 10 iliyopita
I was lost in my sin.
nilikuwa nimepotea katika dhambi.
Dead.
Unajua nilikuwa nimekufa katika dhambi.
No peace.
Nilikuwa sina amani, sina furaha.
No joy. I used to be at the club.
Nilikuwa naenda club, naenda bar,
I used to be at the bar. I used to be doing alcohol, doing bangi.
nilikuwa nakunywa pombe, navuta bangi.
I used to do a lot of things.
Nilikuwa nafanya vitu vingi.
I was lost.
Nilikuwa nimepotea.
I was getting an education in America.
Nilipata kule elimu kule Marekani.
I have 2 business degrees.
Nina degree mbili au shahada mbili za biashara.
So when I was getting my second degree,
Nilipopata ile shahada yangu ya pili, nakumbuka nilienda nyumbani usiku huo na nilikuwa nimekaa ndani ya gari yangu.
I remember I went home that night and I was sitting in my car and I was thinking many things.
Nilikuwa nafikiria vitu vingi sana.
Why do not I do not have peace?
Kwa nini sina amani?
I do not have joy.
Kwa nini sina furaha?
But I have education.
Lakini ninayo elimu, ninazo pesa, ninayo gari, ninayo sehemu ya kukaa, lakini ndani ya moyo wangu sina amani, sina furaha.
I have pesa. I have a car. I have a place to stay. But inside of my heart, no peace, no joy. I was separated from God.
Nilikuwa nimetengwa na Mungu.
But I started to cry.
Nikaanza kulia, nikasikia sauti ikiniongelesha.
And I heard a voice speak to me. And the voice said, "RODERIC, give me 100%."
Na ile sauti inasema, "RODERIC, nipe 100%."
God spoke to me.
Mungu alizungumza na mimi.
The same God
Yaani Mungu yule yule aliyezungumza na Musa katika ile kile kichaka kilichokuwa kinawaka.
that spoke to Moses at the burning bush. The same God he spoke to me.
Mungu yule yule aliyezungumza na mimi na akasema, "RODERIC," kwa sababu Mungu anajua jina lako.
And he said, "RODERIC," because God knows your name. He's known you're sitting here today.
Anajua kwamba utakaa hapa siku ya leo.
He knows what you're thinking.
Anajua unachokifikiria.
He knows what you're going through.
Anajua unachopitia.
And he's here to bring you freedom.
Na yuko hapa kukuletea uhuru.
So when I received Jesus, everything changed.
Nilipopokea Yesu, kila kitu kilibadilika.
But something else happened.
Lakini kuna kitu kilitokea.
When I received the power of the Holy Spirit, when I received the fire of God, something happened.
Nilipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, nilipopokea moto wa Mungu, kuna kitu kilitokea.
Something changed.
Kuna kitu kilibadilika.
That when I preached to people,
Nilipoanza kuhubiri kwa watu, na wanaona kitu ndani ya macho yangu, kwamba yule aliyeniokoa, kwamba na Yesu huyu ni nani?
they saw something in my eyes. Who is that God whom you serve? Who is this Jesus? I want to meet this Jesus because I've seen your life.
Nataka nikutane na huyu Yesu, kwa sababu najua naona maisha yako na naona kwamba jinsi ulivyokuwa unaonekana kabla, na lakini najua naona baada ya kumpokea Yesu,
I see how you were before. And I see how you after. I seen the power of the Holy Spirit.
naona nguvu za Roho Mtakatifu.
I'm telling you today, my friend, that Jesus is not dead,
Nataka nikwambie siku ya leo rafiki yangu kwamba Yesu hajafa, yeye yuko hai na anataka umtafute
that he is alive. And he wants his church to be on fire for him.
na anataka uwe na moto kwa ajili yake.
He wants everybody here to be on fire, not cold.
Anataka kila mtu mahali hapa uwe na moto, sio uwe katikati.
He do not want nobody in this church
Sio kwamba hataki mtu yeyote katika kanisa hili, yaani uwe katikati.
to be in the middle. Today, it's a word from the Lord.
Yaani siku ya leo kwamba kuna neno kutoka kwa Bwana kwamba baadhi yenu unahitaji kweli ndani yako, unajua kumtumikia Mungu au kumtumikia shetani, lakini huwezi kutumikia shetani na Mungu.
Some of you need to choose a side. Serve God or serve the devil. But you cannot serve both. Today, God says, I want you to choose life.
Siku ya leo kwamba Mungu anataka uchague nuru siku ya leo, anataka uchague baraka siku ya leo, Hataki ufe na uende kuzimu.
I want you to choose the blessing. I do not want you to die and go to hell. Today is a day of good news.
Siku ya leo ni siku ya habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap your hands for Jesus.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
So as I got a short time, as I continue to walk with I know that he does not want us to be at the same level.
Nilipoendelea kutembea na Yesu, unajua Mungu hataki tubaki katika kiwango kile kile.
That he wants everybody here to grow.
Yaani anataka kila mtu mahali hapa apate kukua.
He does not want this church to be at the same level this year, next year.
Yaani hataki hata kanisa hili liwe katika kiwango hicho hicho mwaka huu na mwaka ujao. Hapana.
He wants everybody here
Anataka kila mtu mahali hapa, yaani uende katika viwango vingine.
to go to another level. I talked about this last week,
Nilizungumzia jambo hili Jumapili iliyopita, lakini nataka nizungumzie tena,
but I want to talk about it again. And I'm going to give a couple keys right now
na nitakupa funguo kadhaa Kwa ajili yako.
For you. We're talking about today
Tunazungumzia kitu siku ya leo,
going into another level with God
kuenda katika viwango vingine vya kimungu
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I want you to turn to 2 Corinthians
Hebu tuende katika Wakorintho wa pili. Fungua katika Biblia yako, Wakorintho wa pili
chapter 3, verse 18.
Wakorintho wa pili 3:18, sura ya 3:18.
2 Corinthians chapter 3, verse 18.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18.
But we all, with unveiled face, behold as in a mirror of the glory of the Lord, are being transformed in the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord.
Inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
So number one, we're talking about going to another level.
Kwa namba moja, tunazungumzia kwenda katika viwango vingine,
That you are going from glory to glory.
yaani uende kutoka utukufu hadi utukufu.
When God transforms your life,
Unajua Mungu anapobadilisha maisha yako,
you cannot stay the same.
yaani huwezi ukabaki kama jinsi ulivyo.
You used to struggle with sin,
Pengine kuna dhambi ambayo ilikuwa inakuhangaisha,
but now you have power over sin.
lakini sasa unayo nguvu ya kushinda dhambi,
Power over everything that the devil throws at you.
ya kushinda kila kitu ambacho shetani ameachilia kwenye maisha yako.
Now God is transforming you
Kwa hiyo sasa hivi Mungu anakubadilisha ili ufanane na Yesu.
to be more like Jesus. This is how you go to another level.
Hivyo ndivyo unaweza kuenda katika viwango vingine.
You have to allow the Holy Spirit to do a work in your heart.
Lazima umruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani ya moyo wako.
That's why the Bible says that you go from glory
Na ndio maana Biblia inasema uende yaani kwenda utukufu hadi utukufu.
to glory. Hallelujah.
Hallelujah.
Number two, let's go to Romans chapter 1.
Namba mbili, tuende katika Warumi 1 sura ya kwanza.
Romans chapter 1,
Warumi 1
verse 17.
17.
For in it the righteousness of God is revealed from faith to faith, and as it is written, the just shall live by faith.
Inasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we're saved by faith,
Kwa hiyo tunatumika kwa imani
and we should live by faith.
na mnatakiwa tuishi kwa imani.
Everything that we do for God is by faith.
Unajua ile Mungu tufanye kwa imani.
It is impossible to please God without faith.
Hauwezi kumpendeza Mungu pasipo imani.
So to go to another level,
Kwa sasa ili uende katika viwango vingine
we have to live by faith.
lazima tuishi kwa imani.
We're going from faith to faith, from glory to glory.
Tunaenda imani hadi imani, kutoka utukufu hadi utukufu.
This is why every year in your life, it should get better and better.
Na ndio maana kila mwaka kwenye maisha yako, yaani inatakiwa uendelee kukua, yaani kwa bora bora zaidi na zaidi.
We should not look at the past.
Yaani haitakiwi ugeuke nyuma uangalie nyuma.
When you drive a car, do you drive looking back?
Unajua unapokuwa unaendesha gari, je, unaendesha gari kwa kuangalia ukiwa umeangalia nyuma?
Hapana.
Si hapana, eh?
You're going to die.
Kwa sababu utakufa.
When you drive a car, you're looking forward.
Unapoendesha gari lazima uangalie mbele.
This is how you go to another level.
Na hivyo ndivyo unapoenda katika viwango vingine.
That God wants you to step out in faith
Na Mungu anataka utoke kwa imani na ufanye vitu vikubwa kwa ajili yake.
and do big things for Him. Hallelujah.
Hallelujah.
So I'm just setting a foundation here.
Nataka niweke tu kama msingi hapa.
Psalms 84, number 3.
Namba 3, Zaburi 94. Okay. 84. Okay. 84, Zaburi 84. Sura ya 80, Zaburi sura ya 84.
Verse 7.
Zaburi 84:7.
Verse 7.
7 inasema,
They go from strength to strength. Each one appears before God in Zion.
Inasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I hope you're seeing the flow of God.
Unaona sasa mtiririko wa Mungu.
That we're going from glory to glory,
Yaani tunaenda kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani,
from faith to faith, and now we're going from strength to strength.
na sasa tunaenda nguvu hadi nguvu.
That's why we need the power of the Holy Spirit.
Na ndio maana tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu.
Because sometimes our flesh gets weak.
Unajua wakati mwingine miili yetu inazoofika,
But through the power of the Holy Spirit,
lakini kwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu atakutia nguvu kwenda katika viwango vingine vya kimungu.
He will strengthen you to go to another level with God. God does not want anybody to stay behind.
Unajua Mungu hataki mtu yeyote abaki nyuma.
That Jesus is coming soon.
Kwa sababu Yesu anarudi muda sio mrefu,
And He wants everybody in the church to go to another level.
na anataka kila mtu ndani ya kanisa aende katika viwango vingine,
Because God has called you.
kwa sababu Mungu amekuita, Mungu amekuokoa na pia amekuita.
God saved you and called you. I repeat, God saved you
Narudia, Mungu amekuokoa na amekuita pia, kila mtu mahali hapa.
and He called you. Everybody here. This is how the church grows.
Na hivyo ndivyo kanisa lilivyokuwa,
Because everyone had a calling from God.
kwa sababu kila mtu alikuwa na wito kutoka kwa Mungu,
And everyone walked out that calling. Everybody did what God has called them to do.
na kila mtu alitembea katika wito huo, yani wito ambao Mungu alimwitia.
And that's why in the book of Acts,
Na ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume kila siku, yani Mungu aliendelea kuliongeza kanisa, kila siku aliendelea kanisa kuongezeka, watu wengi waliendelea kuja kanisani.
every day, God added to the church. Every day, more people were coming to the church. And it wasn't just the apostles that were sharing the gospel.
Haikuwa tu mitume tu ambao walikuwa wanashirikisha Injili.
Every day, more people
Kila siku watu zaidi,
was going from glory to glory,
watu walikuwa wanatoka utukufu hadi utukufu, yaani toka imani hadi imani,
from faith to faith, from strength to strength.
toka nguvu hadi nguvu.
And number 4, 1 Corinthians chapter 15.
Kwa namba 4, Wakorintho wa kwanza 15,
1 Corinthians chapter 15,
Wakorintho wa kwanza 15,
verse 57.
27, 57, 57,
Oh, let's go to 55.
au tuanze 55.
1 Corinthians chapter 15, verse 55.
Wakorintho wa kwanza 15 55.
O death, where is your sting? O Hades, where is your victory? Jesus said, it is finished.
Yesu alisema kwamba imekwisha.
So whatever you're going through today,
Kwa hiyo chochote unachopitia siku ya leo, pengine kuna magonjwa yanayokusumbua,
maybe you're dealing with a sickness. Maybe something happened in your finances.
pengine kuna kitu kimetokea kwenye uchumi wako,
Maybe something happened in your family.
pengine kuna kitu kimetokea kwenye familia yako, lakini siku ya leo imekwisha.
But today it is over. It is over.
Siku ya leo imekwisha, kwa sababu Biblia inasema kwamba ashukuriwe Bwana
Because the Bible says, thanks be to God who has given us the victory.
ambaye ametupa ushindi.
So every day, every month, every year, that we go from victory to victory.
Kwa hiyo kila siku, kila mwezi, kila mwaka tunaenda ushindi hadi ushindi.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the job of the church.
Hii ndio kazi ya kanisa.
We do not go from defeat to defeat.
Hatuendi kutoka yaani kushindwa hadi kushindwa, hapana, haiwezekani.
Hapana. That was the life of sin.
Kwamba yaani hiyo hali ilikuwa ni wakati wa dhambi.
That Jesus delivered us from the life of sin
Unajua Yesu ametukomboa kutoka katika maisha ya dhambi na ametupa nguvu za Roho Mtakatifu.
and gave us the power of the Holy Spirit. And now you have everything inside of you.
Na sasa hivi una kila kitu ndani yako.
You might say, I don't have much in my,
Unaweza kusema kwamba sina pesa za kutosha.
I don't have much.
Sina pesa za kutosha.
Oh, you look at me.
Unajua ukinitazama mimi kwamba sina pesa nyingi sana, lakini je, umezaliwa mara pili?
I do not have much. Well, are you born again? Have you received the power of the Holy Spirit?
Je, umepokea Roho Mtakatifu?
The victory.
Unajua ule ushindi.
You're like, where is that?
Kwamba unaweza kusema ni nini hicho?
It's here.
Kwamba ushindi uko hapa, uko ndani yako, uko hapa, uko hapa.
It's here. It's here. The Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
You have everything here.
Una kila kitu hapa.
You just open your mouth.
Wewe kikubwa ni kufungua tu kinywa chako.
And as you open your mouth, victory comes out.
Na unapofungua kinywa chako, ushindi unatokea.
17, verse 3.
Mithali 17:3
The refining pot is for silver and the furnace for gold, but the Lord tests the hearts.
inasema hivi. Mithali 17:3 inasema karibuni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, bali Bwana huijaribu mioyo.
Hallelujah.
Haleluya.
So not only victory to victory, but we go from fire to fire.
Unajua sio tu kutoka ushindi hadi ushindi, lakini tunatoka moto hadi moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when you see gold,
Kwa sababu unapoiona ile dhahabu, unajua unapoisafisha ile dhahabu, unajua miaka iliyopita, miaka 100 iliyopita walikuwa wanatumia moto.
that when you clean gold, and years before, hundreds of years ago, they used fire. And you are like that gold, the Bible says.
Na Biblia inasema kwamba wewe ndio unaye kuisafisha ile dhahabu.
That when they clean the gold,
Unajua unapoisafisha ile dhahabu,
they dip the gold in fire.
una ile dhahabu wanaiweka ndani ya moto,
Then they put the gold, they put the gold out, they take it out.
na baadaye wanaitoa ile dhahabu kwenye moto, wanaisafisha ile dhahabu na wanaiweka tena ndani ya moto, na wanaitoa tena na wanaisafisha tena.
They clean the gold, and they dip it again in the fire. And then they take it out, and they clean it some more. And they say, oh, dip it again.
Wanasema iweke tena.
This is the life of every Christian.
Kwamba haya ni maisha kila mtu au kila Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
To do great things for God,
Ili ufanye vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu, lazima uwe na moto wa Mungu.
you have to have the fire of God. To have faith in God,
Ili uwe na imani ndani ya Mungu, kwamba ili uwe mwaminifu ndani ya Mungu,
to have faith in God, you have to stay in the fire of God.
lazima ubaki katika upako au katika moto wa kimungu.
I repeat, to have faith in God, you have to stay in the fire of God.
Narudia tena, ili uwe mwaminifu ndani ya Mungu, lazima uwe katika moto wa kimungu.
That's why we have to go from fire to fire.
Lazima tutoke moto hadi moto, yani kama upako uongezeke, kwa sababu shetani anapojaribu, anaweza kujaribu kufanya kitu siku ya leo.
Because the devil, what he's trying to do today, he's trying to keep the church fire down.
Yani sasa hivi, yani shetani anachojaribu kufanya kwamba ni kurudisha, yani auzime moto wa kanisa, kwa sababu unapozaliwa mara ya pili unayo ile furaha ya Bwana, unayo ile amani, una kila kitu, ulikuwa na moto wa Mungu, lakini kuna kitu kimetokea,
Because when you became born again, you had the joy of the Lord. You had peace. You had everything. You was on fire for God. But something happened and you allowed the fire to go down.
yaani umeruhusu ule moto wako, upako wako ushuke.
When you cook food outside
Unajua unapopika chakula pale nje, pengine karibu na moto,
around the fire, how do you keep the fire going?
je, yaani kwamba ule moto ili uendelee kwako unafanyeje?
How? You have to continue to throw wood
Maana yake inatakiwa endelee kuweka kuni ili uruhusu moto uendelee kuwaka.
in order for the fire to continue to grow. If you walk away,
Ukienda mbali, maana yake moto ule utashuka.
the fire will go out. That means if you walk away from Jesus,
Kwamba inamaanisha kwamba ukimwacha Yesu, ukiliacha mbali neno la Mungu
if you walk away from the Word of God, and you start to go back to sin,
na ukaanza kurudia dhambi, yaani moto wako ndio utaanza kushuka, na shetani atakuja na kukurudisha nyuma
the fire will go down. And the devil will come and pull you back until you go to hell.
mpaka pale utakapoenda kuzimu.
But I have good news today.
Lakini ninayo habari njema siku ya leo ya kwamba hautakuwa wewe, ya kwamba siku ya leo kwamba watu wa mahali hapa wataenda kutoka ushindi hadi ushindi, kutoka imani hadi imani, kutoka moto hadi moto.
That is not going to be you. Because today, I see people here that's going from victory to victory, from faith to faith, and from fire to fire. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Because when you read history
Kwa sababu ukisoma katika historia,
and you read about Shadrach, Meshach, and Abednego,
ukimsoma mtu mmoja anaitwa Shadrach, Meshach na Abednego,
they had faith.
walikuwa na imani.
I want to focus on faith and fire before I close.
Yaani nataka nieleze sana kwenye jambo hili la moto kabla ya kumaliza.
They had faith that God will deliver them.
Walikuwa na imani kwamba Mungu atawaokoa.
And the king, he said, listen, I want you to bow down to me.
Na mfalme, kwamba mfalme akamwambia kwamba nataka unisujudie.
Do you know there was other Israelites there with Hebrews? There's other Hebrews that were there.
Unajua kuna Waebrania wengine walikuwepo pale, Waisraeli wengine walikuwepo pale.
It was only Shadrach, Meshach, and Abednego that didn't bow.
Yaani unajua ni Shadrach na Meshach na Abednego tu ambao hawakumsujudia.
And he told them, when you hear the music, I want you to bow.
Na aliwaambia kwamba yule mfalme kwamba mtakaposikia tu ule muziki nataka msujudu, na kama Sujudu, kwamba nitawatupa katika tanuru la moto.
If you do not bow, I'm going to throw you in the fire. And they said, we fear God,
Kwamba wakasema kwamba tunamhofu Mungu,
so we're not going to bow to you.
wala hatutakusujudia wewe.
It is the same today, my friend.
Kwamba ni hivyo hivyo hata leo, rafiki yangu,
Do not bow to anything that goes against the word of God.
kwamba usisujudie vitu vingine ambavyo vinaenda kinyume na neno la Mungu.
I do not care what the American government says.
Kwamba mimi sijali kwamba serikali ya Marekani inasema nini, kama wanaenda kinyume na neno la Mungu, kwamba sitosujudu.
If it goes against the word of God, I will not bow. If they say anything that goes against the word of God, I will not bow.
Kama watasema kitu chochote ambacho kinaenda kinyume na neno la Mungu, yaani wala sitosujudu.
That happened in 2020
Kwamba hiyo ilitokea 2020 kwa kipindi cha COVID,
during COVID when they shut the churches down in America.
kwamba kule Marekani na makanisa waliyafungia.
I said, if you shut the church down,
Kama nilisema kama kwamba utayafungia makanisa, kwamba nitaenda supermarket,
I'm going to go to the supermarket. They didn't shut the supermarket down.
kwamba kwa sababu supermarket hawakufunga.
So you see me, I was in the supermarket preaching Jesus.
Kwa hiyo naona mimi nilikuwa naenda supermarket na hubiri habari za Yesu, kwamba unatakiwa utubu, kwamba lazima tu hata kama haitaki kuwa kanisani, kwamba Yesu yuko mahali hapa, kwamba yuko hapa supermarket, na siku ya leo anaweza kukuweka huru.
You need to repent. We don't have to be in church. Jesus is here. He is in the supermarket. And today, he can set you free. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So I'm not going to bow if anything that goes against the word of God.
Kwamba sitosujudu kama kuna kitu chochote kinaenda kinyume na neno la Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because I have this fire inside of me.
Kwa sababu walikuwa na moto ndani yao, na mfalme aliwaambia kwamba hebu warushe katika tanuru la moto, na walipowarusha katika tanuru la moto, wakasema hebu tulieni, kwamba nimewatupa watu watatu ndani ya moto, lakini naona watu wanne na inaonekana kama mwana wa Mungu.
And then the king told them, throw them in the fire. And when he threw them in the fire, he said, hold on. I threw three men, but I see a fourth man, and it looks like the Son of God. I want to tell you today, if you get thrown in the fire,
Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba alipowarusha katika moto, kwamba Yesu alikuwa ndani ya ule moto, alikuwa pamoja nao, alikuwa hapa kwa ajili ya kukuokoa.
Jesus is in the fire. He is there with you. He is here to deliver you. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah.
Oh Jesus, Jesus.
And he noticed that Jesus was in the fire.
Na unatakiwa ujue hili ya kwamba Yesu alikuwa ndani ya yule moto, na walitoka katika ule moto, yaani walionekana kama jinsi walivyokuwa, kwa sababu imani inaleta kuongezewa, yaani kuinuliwa.
And they walked out of the fire. And they looked the same. Because faith brings promotion. Do you understand?
Unaelewa hili kwamba walipotoka katika ile tanuru la moto, mfalme Nebukadneza aliwapandisha, aliwainua,
After they came out of the fire, the king promoted them. If you want to go to another level,
kwamba kama nataka kwenda katika viwango vingine, unatakiwa kutoka imani hadi imani, kutoka moto hadi moto.
you have to go from faith to faith, from fire to fire. Allow the Holy Spirit to do a work in your heart.
Umruhusu Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani ya moyo wako.
Do not allow fear to hold you back.
Usiruhusu hofu ikurudishe nyuma.
Fear will keep you from going to a new level in God.
Hofu itakufanya usiende katika viwango vingine vya kimungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you might say, why are you preaching like this?
Kwa nini unaweza kusema, kwa nini unahubiri kama hivyo?
Because last year, the devil tried to kill me twice.
Kwa sababu mwaka uliopita shetani alijaribu kuniua mara mbili, ningekuwa nimeshakufa sasa.
I should be dead right now. He tried to kill me twice in 3 months because he sees something.
Alijaribu kuniua mara mbili katika miezi 3, kwa sababu anaona kitu, anajua kabisa unapokuwa na moto, kama unao imani, kwamba shetani anajaribu kuondoa kile, lakini kuna nguvu zaidi.
He see if you have the fire, if you have faith, he's going to try to take it away from you. But it's more power inside of me, more power inside of you than he that's in the world.
Kama kuna nguvu zaidi ndani yangu, kuna nguvu zaidi ndani yako kwamba kuliko ile nguvu iliyopo ulimwenguni.
I want to remind the devil today
Nataka nimkumbushe shetani siku ya leo ya yuko chini ya miguu yetu.
that he is under our feet. Jesus is the head of the church.
Yesu ni kichwa cha kanisa, sisi ni mwili wake, na kila kitu kiko chini ya nyayo zetu.
We are his body, and everything is under our feet. Death is under our feet.
Mauti iko chini,
Sickness is under our feet.
magonjwa yako chini ya nyayo zetu.
So he tried to kill me twice,
Kwa hiyo alijaribu kuniua mara mbili, lakini hakufanikiwa.
but it did not work. That you see me today, full of joy, full of peace.
Unaniona siku ya leo niko nina furaha tele, nina amani tele, kwa sababu tunaenda ushindi hadi ushindi, kutoka imani hadi imani.
Because we go from victory, from victory, from faith to faith. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
And this is for you.
Na hii ni kwa ajili yako.
Because many times the devil tried to kill you, but you're here today.
Unajua mara nyingi shetani amejaribu kukuua, lakini bado uko hapa siku ya leo.
Some of you should be in the hospital.
Pengine baadhi yenu, pengine ungekuwa hospitalini, pengine wengi wenu mngekuwa mmekufa, lakini bado uko hapa.
Some of you should be dead, but you're here today.
And Jesus set you free.
Na Yesu amekuweka huru, amekuokoa.
He saved you.
Na sasa hivi kwamba je, utafanya kitu gani kwa ajili ya Mungu sasa?
Now, what are you going to do for him? What are you going to do for Jesus?
Je, utafanya kitu gani kwa ajili ya Kristo Yesu?
Because when he saved me
Kwa sababu aliponiokoa, aliponikomboa,
and delivered me, I said, I will go wherever you want me to go.
nikasema kwamba nitaenda popote unapotaka mimi niende.
I will leave America.
Nitatoka Marekani, nitaenda Afrika, nitaenda Misri, nitaenda Ulaya,
I will go to Africa. I will go to Asia. I will go to Europe. And I'll let the whole world know
na nitawaambia ulimwengu wote ya kwamba Yesu yu hai, ya kwamba anarudi.
that Jesus is alive. That he is coming back. And he wants you to repent from your sin and turn to him before it's too late.
Anataka utubu kutoka katika dhambi zako na umgeukie yeye kabla muda haujaisha.
Hallelujah.
Haleluya!
We thank you, Jesus.
Tunakushukuru Yesu, tunakushukuru Roho Mtakatifu,
We thank you, Holy Spirit. We thank you that this church
tunakushukuru kwa sababu kanisa hili halitobaki kama lilivyo.
will not be the same from today.
Kutoka leo, kila siku ukapokea mabadiliko kwenye maisha yako.
Everything changes in your life. It does not matter what happened last week
Haijalishi kimetokea nini wiki iliyopita au nini kimetokea mwaka uliopita.
or what happened last year. Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
Today is a new day for you.
Siku ya leo ni siku mpya kwa ajili yako.
You have to receive it right now in the name of Jesus.
Inatakiwa upokee hata sasa katika jina la Yesu.
So, Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
I want everybody just to
Hebu unaweza ukafumba tu macho yako hapo ulipo. Fumba macho yako.
close your eyes right now in the name of Jesus.
Fumba macho yako hapo ulipo katika jina la Yesu.
Nobody moving around.
Wala usiondoke hapo ulipo.
This is a holy moment.
Unajua huu ni wakati mtakatifu.
I want to pray for people
Nataka niombe kwa ajili ya watu hapa,
because many of you,
kwa sababu wengi wenu
the devil is trying to take you out.
pengine shetani amejaribu kukuondoa katika sehemu ambayo Mungu ulitakiwa uwepo.
Some of you
Pengine wengi wenu
are still trying to be one foot with the world and one foot with Jesus.
Yaani unajaribu kwamba uwe duniani na yaani uwe katikati, umtumikie shetani pamoja na Mungu.
You cannot serve both.
Unajua huwezi kutumikia falme mbili.
You have to choose a side.
Inatakiwa uchague sehemu.
You cannot go from victory,
Huwezi kwenda kutoka ushindi hadi ushindi, kutoka imani hadi imani, kutoka utukufu hadi utukufu,
from victory to victory, from faith to faith, from glory to glory, from fire to fire,
kutoka moto hadi moto,
if you still have sin in your life.
kama kuna dhambi bado unayo kwenye maisha yako.
Just how God spoke to me
Kama vile Mungu alipozungumza na mimi akaniambia, "Roderick, nipe 100%."
and said, Roderick, give me 100%. This is my calling for the church.
Huu ni wito wangu kwa kanisa.
That he wants the church to give him 100%.
Anataka kanisa tumpe yeye 100% ya maisha yetu.
Coming to church
Unajua kuja kanisani tu haimaanishi kwamba ya kwamba utaenda mbinguni.
does not mean that you're going to heaven. Jesus said, in order to enter the kingdom of God, that you have to be born again.
Yesu alisema ili uingie katika ufalme wa Mungu lazima uzaliwe mara ya pili.
You have to give your life to Jesus.
Lazima umpe Yesu maisha yako.
This is not a religious thing.
Unajua hii sio mambo ya dini haya.
This is about a relationship with God.
Haya ni mahusiano binafsi kati ya wewe na Mungu.
Maybe you grew up in religion.
Pengine umekulia katika masuala ya dini.
Maybe you're here because your parents, your mother, your father told you to come here.
Pengine uko hapa tu kwa sababu wazazi wako, mama yako na baba amekwambia uwe kanisani.
But you never made a personal decision to serve Jesus.
Lakini hujafanya maamuzi binafsi ya kumtumikia Yesu.
You never fully gave your life to Jesus.
Hujayatoa maisha yako kikamilifu kwa Yesu.
But today, you said, I heard the word of God.
Lakini siku ya leo unasema kwamba nimesikia neno la Mungu na Roho Mtakatifu amegusa moyo wangu.
And the Holy Spirit touched my heart. And I want you, Roderick, to pray for me.
Na nataka Roderick uniombee kwamba niko tayari kusalimisha kila kitu.
I'm ready to surrender all. I'm ready to give all of my heart to Jesus.
Na niko tayari kumpa moyo wangu wote Yesu.
From today until I go home, I'm going to be on fire.
Na kutoka leo mpaka nitakapoenda nyumbani nitakuwa na moto kwa ajili ya Kristo Yesu.
But you said, Roger, I want you to pray for me.
Na kama ni wewe unataka Roderick aombe kwa ajili yako, na kwamba baba nilikuwa mbali na Yesu, lakini nataka nirudi nyumbani siku ya leo,
I went away from Jesus, but I want to come home today. Or I never fully given my life to Jesus.
au sijasalimisha 100% maisha yangu kwa Yesu, na siku ya leo kwamba unataka urudi ukiwa mjasiri katika madhabahu Ili kuyasalimisha maisha yako 100% kwa Yesu.
But today, I'm coming bold to the altar to surrender. 100%. This is my first call.
Kwamba huu ni wito wangu wa kwanza.
If that's you, I want you to raise your hand. Anybody here?
Kama ni wewe, hebu nyosha tu mkono wako hapo ulipo.
Anybody here?
Unataka uyasalimishe maisha yako kwa Yesu 100%, nyosha